Akisoma shauri hilo namba 38 la mwaka 2020 mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Esther Ushaki, wakili wa serikali Tumaini Mafuru ametaja watuhumiwa hao raia wa China kuwa ni mshtakiwa wa kwanza ni Wang Zheng, mshtakiwa wa pili ni Li Yu, mshtakiwa wa tatu ni Chen Muan na mshtakiwa wa nne ni Bang Shunzing. Wakili Mafuru ameieleza mahakama kuwa washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa matatu. Kosa la kwanza likiwa ni la kuongoza genge la uhalifu kwa nia kujipatia fedha kinyume cha sheria, aya namba 4 kifungu kidogo cha kwanza a ya jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria hujumu uchumi sura ya 200 marekebisho ya mwaka 2002. Aidha, wakili Mafuru amesema shitaka la pili ni kuhifadhi fedha kinyume cha sheria aya 5 aya ndogo ya kwanza c kifungu cha 4 ya jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria hujumu uchumi sura ya 200 marekebisho ya mwaka 2002. Wakili Mafuru ametaja shitaka la tatu kuwa ni kuondoa sarafu kwenye mzunguko wa fedha kinyume na kifungu cha 356 cha sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 marekebisho ya mwaka 2019. Hata hivyo, imeelezwa kuwa watuhumiwa walitenda makosa hayo kwa pamoja mnamo Mei 9 mwaka huu eneo la Mwere, manispaa ya Morogoro. Watuhumiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, huku watuhumiwa wakirudishwa rumande ambapo kesi hiyo imepangwa kutaja tena Juni 30 mwaka huu. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Sidi, EATV saa moja.